Kufungiwa kwa kanisa la kijana aliyekuwa anajiita Mchungaji Dominic au maarufu Kiboko ya Wachawi, huyu hapa, kunaashiria kwamba ni kanisa lipi linalofuata kufungiwa baada ya hilo kati ya kanisa la Mwamposa, Kuhani Musa, Suguye, Jodevi na makanisa yanayofanana yanayoendesha kwa namna za ushirikina, ushirikina ulioboreshwa. Lipi unaona kama kweli serikali sababu ilizotoa za kufungia kanisa hili kweli inamaanisha? Ni kanisa lipi linalofuata kufungiwa? Kuna sababu mbili ambazo nazichambua hapa na utaziona hizi sababu mbili zinapatikana kwenye makanisa ya hawa. Kuna vitu ambavyo tunajaribu kuangalia wengine kwamba kufungiwa kwa huyu kijana ni geresha tu au ni yale mashaka tunayokuwa nayo wengine kwamba mna hawa madogo hawa vijana wasingeweza wakawa wanaendesha utapeli na ushirikina huu hadharani kwa sura kama hii. Inawezekana ni miradi ya watu fulani wakubwa. Kuna mashaka fulani nakuwa nayo, sema au dili la jamaa fulani kwa hawa madogo hawa wanatupia 10%, wanatupia 10% mali fulani, kwa hiyo ndo maana wanakuwa safe. Acha tuchambue uone kama hizi sababu hatutazikuta kwenye haya makanisa. Acha tutambue kuna sababu B katika hizi sababu zilizoonekana katika barua iliyosambaa sana. Sababu B sitaisoma yote, nitaisoma tu kwa kuichambua. Nasema wanamfungia kwa sababu anaweka kiwango cha watu kumuona cha shilingi 500,000. Pointi yangu ninachukua hapa, kinyume cha imani ya Kikristo, kinyume cha imani ya Kikristo na kinyume cha katiba na kanuni ya kanisa lako zinazotambuliwa na ofisi ya msajili. Na ya pili yafanana hayo na yafanana hiyo, kutoa mahubiri chonganishi. Sasa kuna hoja hapa, dogo kijana kafungiwa kwa sababu hana connection. Mimi ndo niliyeshawishi kwamba kwa nini vibaka hawa ndo mnao wasajili, mnakataa watu wanaotimiza wajibu wa Biblia. Mimi ndo niliyeshawishi, lakini bado narudi mimi mwenyewe ili muelewe nia yangu nini ya kusema yale. Dogo kafungiwa, kijana huyu kafungiwa kwa sababu ya uraia wake, au ndo yale mashaka ya kwamba huenda dogo atoi 10% au ya connection yake, hana connection. Na vikatuni fulani vilishasema ukiwa CCM bila connection hata mimba upati. Lakini kiujumla vilikuwa na maisha kwenye nchi zetu hizi, kwamba ni mwendo wa connection, si swala la unalofanya ni sahihi kiasi gani, lina ukatili kiasi gani, ni baya kiasi gani. Una connection na nani? Kama swala la huyu kijana, kweli kabisa anaendesha vitu vilivyo kinyume na Ukristo, kinyume na imani ya Kikristo, kinyume na katiba na kanuni ya kanisa ambazo katiba hiyo na kanuni zinatambuliwa kwenye ofisi ya msajili, basi sina uhakika na ninakataa kwa 100% kwamba kanuni na katiba ya kanisa la Mwamposa, naamini kwenye ofisi ya msajili hajasema atakuwa anauza maji na mafuta. Hebu tumsikilize kidogo hapa. Msikilize hicho anachoongea Mwamposa hapa.
Mafuta ya upako, maji ya upako. Kwa nini watu wayalipie pesa? Ukiangalia yale maji yetu ya upako Dukani ni 1000 na pale kwetu ni 1000. Mafuta ya upako ni chupa ndogo ambayo hata ningeomba hata 50,000 hakuna mtu angeacha kuchukua. Lakini nimeweka 1000 ili kila mtu mpaka wa chini aweze kupata. Tukaona tuweke maji uniform. Ikabidi tuongee na watu wa kiwanda tuletee maji pale, lakini watu wachukue kwa bei ile ile wanaochukua dukani.
Ofisi ya msajili inaweza ikatuonyesha usajili wa kanisa la Mwamposa unaoonyesha atakuwa anauza mafuta shilingi 1000 kachupa, atakuwa anauza maji sawa na bei ya dukani, ingawa gazeti lililomchambua lilisema yeye chupa ya nusu lita ndo anaiuza buku, anaiuza 1000 zaidi ya bei ya dukani, kwa sababu hapo Dar es Salaam kwa sehemu kubwa mafuta lita moja, maji lita moja ndio wengine tunanunuaga 700 800, kwa nusu lita ndio pengine ni 500 kwa sababu tu ya kopo hilo na package. Lakini yeye anauza 1000. Tutaikuta kwenye kanuni za kanisa lake na kwenye katiba tutaikuta anauza. Mwamposa amesema anauza mafuta shilingi 1000. Tutaikuta kwenye kanuni na katiba ya kanisa lake. Lakini zaidi ya hayo, imani ya Kikristo iliuza vifaa vya upako, iliuza haya mafuta. Wapi yaliuzwa? Wapi mafuta yaliuzwa? Kwenye Biblia wapi mafuta yaliuzwa? Anasema kwamba mafuta anauza shilingi 1000. Ni imani ya Kikristo hiyo? Mimi nimesema mara kadhaa, watu wa Biblia walinunua mafuta wakaenda nayo nyumbani, au nabii ndiye aliyewapaka pale pale? Swali la pili, watu wa Biblia walichangisha kiasi fulani cha fedha ili mtu apakwe mafuta au apewe mafuta? Jibu ni hili, mafuta waliokuwa nayo kama ilikuwa nauzwa au inakuwaje, wananunua au wanayachukua popote, yalikuwa yanatokana na sadaka za hiari za watu. Watu wametoa sadaka kama kumuona, kupata huduma kwa mtu wa Mungu. Zile sadaka ndizo alinunulia vitu kama vilihitajika vya kuwaweka wakfu. Hakuwachaji watu kwamba ili upate kitu fulani cha upako, pata kitu hiki, nunua kitu hiki. Hoja yangu ni hii. Huyu kijana Dominic, unajua tunatafuta sasa, mnageuka, tunatafuta pa kuingilia panapoweza kueleweka, ili kwa njia hiyo tusafishe jiji. Huyu kafungiwa kwa sababu ya uraia wake, kwa sababu ya connection, au ni ile mashaka tunayokuwa nayo kwamba hawa vijana itakuwa kuna 10% wanaitoa mahali fulani, huu ni mradi wa watu fulani. Turudi kwenye mahubiri chonganishi. Mahubiri chonganishi, kinachofanywa na kina Mwamposa, kina Kuhani Musa, hiki cha kukamata kamata uchawi, kudhalilisha, ambao kwa kipande kubwa ukiangalia ni watu fulani wa hali za chini wanaokuwa wametokea vijijini. Huwezi kukuta na kamata uchawi, ushirikina kwa waziri, mbunge, matajiri fulani. Yanakuta ni udhalilishaji tu unafanywa kwa watu fulani wa hali za chini. Kweli hawa wabunge wote wanaokuwa na connection na hawa jamaa, kweli sio washirikina hawa? Kweli wote hawa sio washirikina hawa? Wanakamata tu wafanyakazi wa ndani, wazee. Mimi Kuhani Musa huwa na search tu, yani kuna vitu, kuna siku moja nitakuja kumchambua nione, uone dili zake zinavyokuwa na mipango ya hovyo. Yani unaona ni kama eneo fulani anakuwa ameshapangana watu wake, mtu fulani atakuwa amekaa eneo fulani. Kwa nakuta anataka kutaja yule mtu kabla hajamaliza kumtaja na nguo gani na kwa sura gani, yule mtu anasimama ili amalizie kuitaja ile nguo akiwa anaiona. Nitakuja siku moja kumchambua kwa sababu leo nimesearch tu yoyote, kwa sababu popote pale utapata kama wanafungiwa kwa sababu ya Ya kwenda kinyume cha imani ya Kikristo na kanuni za katiba, nina hakika hatutazikuta kama kanuni za kanuni na katiba zao zinazoongea makanisani watafanya kazi ya kupiga ramli chonganishi, mfano wa hiki wanachofanya hawa kina Kuhani Musa hapa. Nina hakika kabisa, nina hakika tutajua, tutaona, hatutaona, lakini kwenye imani ya Kikristo wapi yalifanyika haya wanaofanya hawa kina Kuhani Musa? Haya wapi yalifanyika? Wapi yalifanyika? Wapi kanisa lilikuwa ni mahali pa kushika? Yani unajaribu kuangalia jamii, sijui itakuwa jamii ya aina gani kwa hiki kinachofanywa na hawa vijana. Mara kaka yako ndiye anayekuloga, mara baba yako, mara una imagine huyu mtu anaenda kuishi na jamii ya aina gani unapoongea kitu cha aina hiyo. Haya, kuna vilugha fulani ambavyo wakati mwingine unaangalia huyu mtoto kasoma, huyu kasoma, we ni malkia wa dunia au wa kimataifa? Sijui dunia na kimataifa ndo nini. Ni malkia wa dunia wa kimataifa. Wachawi gani awe malkia wa dunia wa kimataifa? Athari zake ziwe tu kwenye nchi ya Tanzania. Kwa nini kwa wazungu hatusikii? Tanzania kwa Kuhani Musa kuna malkia wa dunia na wa kimataifa, wanaloga Uingereza huko, wanaloga China huko, wanaloga Israeli huko, wanaloga Uhispania huko, wanaloga Marekani huko. Upumbavu gani huu tunaoendekeza huu? Haya, wanasema ni malkia wa kimataifa, malkia wa dunia, sijui kimataifa na dunia utajua wewe. Kwa nini athari za uchawi wao huo hatuzisikii kule kwingine? Kwamba duniani kwa Kuhani Musa kula na kamata watu wanaokuja kuloga huku kwetu huku. Hizi ramli chonganishi wanazopiga wa vijana, ramli chonganishi hizi, kwa vyovyote vile hawa vijana hawa wana percentage fulani, pengine kwa namna moja na nyingine kunakuwa na vitu ambavyo unaweza ukatiwa mashaka. Sasa sijakusudia niongee sana, niongee kwa mpana, namaliza tu kwa kusema baada hapo ni kuwekea ya maigizo huu udhalilishaji ambao wanadhalilishwa watu wa hali za chini na kuifitini jamii. Nimekwambia siku nikija kuchambulia dili ambazo kila jicho litaona hizi ni dili za ajabu ajabu, utaona. Leo nimesearch tu haraka haraka. Nimalize kwa kusema pamoja na hayo, nafahamu kwamba iwe gereza au ni serious kweli kijana akafungiwa, bado dunia inawakumbatia walio wake. Sisi wengine kwa kile kilichotajwa hatuhubiri Injili, kimegharimu uhai wa mtoto, kimegharimu kufungwa gerezani zaidi ya miezi 4 na siku 17. Lakini madogo naona tu imepigwa hiyo, kama kijana tazichanga sawa sawa, sababu yule wa mashoga mashoga yule wa Biblia ni amri 10 za Mungu ni upumbavu, ni ushenzi, iliendaenda. Lakini kijana yupo mtaani, yupo mtaani. Na akina Suguye iliendaenda kunywele na nini, wako mitaani. Nataka kijana akizichanga vizuri tutamwona mitaani. Huyu kama hatarudi utamgharimu, kitakachomgharimu ni matabaka ya kikanda makinchi, lakini vinginevyo tutamwona anarudi mitaani. Lakini wengine akina sisi, iligharimu kifo cha mtoto, imegharimu kifungo, imegharimu makesi. Niko tayari kwa hayo.
Malizia kwa maigizo na ushirikina na udhalilishaji wa utu wa watu, hasa wazee na watu wa hali za chini. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anayeandamwa na mikesi na hatari za kila aina, naye yuko tayari kulipa gharama za haki kama sehemu ya gharama hizo zilivyolipwa kwa kuuawa na kuondolewa kwa mwanawe wa pekee. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeuawa, heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayefiwa mafae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha. Twende tujiburudishe na maigizo, udhalilishaji, ushirikina ulioboreshwa unaoitwa ni mahubiri kwa jina la Yesu.
Kuna gauni moja naliona lina meremeta la bluu hivi.
Yes.
Linabeba kitu cha ajabu sana pande hii.
Yes.
Hebu angaza angaza macho, kuna gauni kama linang'aang'aa hivi.
Yes. Hapo. Yes. Ho!
Mlete, mlete.
Ya. Kama umeona kama mimi, ungekuwa unachapa makofi yako. Chapa, chapa, chapa. Sema Yesu msako, msako. Yes!
Hebu piga amina ya radi Yesu akusikie.
Amen.
Wewe unaitwa nani?
Isdora Fabiani. Isdora Fabiani.
Isidora. Mbona umekuwa mrefu sana huku ndani? Naona gauni lako la kimalikia linameremeta hivi linatoa cheche. Uko tayari tukusaidie?
Nipo tayari. Nipo tayari.
Kwenye hiki kikosi kibaya uliingizwa na nani?
Babangu mzazi
Baba yako mzazi yuko wapi?
yupo humu ndani.
Yuko kanisani.
Ndiyo.
Hebu mleteni jamani. Anaitwa nani?
Fabiani Nathanael.
Anaitwa
Fabiani Nathanael.
Fabiani. Fabiani Nata.
Nael.
Kazi endelea ama tuache?
Iendelee. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Tufichua ama tuache hivyo hivyo?
Fichua, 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 fichua. Hey.
Mzee, unaitwa nani?
Fabian.
Unaitwa Fabiani. Unatokea wapi?
Yes.
Ah!
Yes.
Hatari. Hebu tumuulize huyu binti, wewe ni malkia wa dunia au ni wa kimataifa?
Wa dunia.
Malkia wa dunia.
Ndiyo.
Mbona naona baba wamemtoa ufahamu, amekosea nini?
Aliambiwa amtoe dada wa kwanza sadaka.
Dada yako wa kwanza.
Ndiyo.
Ehe.
Amekataa, ndio maana amemtia uchizi.
Ehe, hebu huyo wewe ni nani mama?
Mtoto wake wa kwanza.
Wewe ndio mtoto wake wa kwanza.
Ndiyo baba.
Yes.
Jamani, uchawi haufai.
Amina.
Unaingia kwenye uchawi unatesa watoto wako wewe mwenyewe.
Yes.
Hebu fikiria, umeolewa?
Sina mahusiano mazuri na wanaume.
Una miaka mingapi sasa hivi?
37.
Sasa 37. Inawezekana Mungu amekukinga mpaka majira haya yaliyoamriwa, kwa sababu labda ungeolewa au kuingia kwenye hatua fulani ya maisha wangekuua, wangekuwa wameshakumaliza.
Kabisa, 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 kabisa.
Anamuuliza mwanamke, hivi wewe una Una mume? Anasema nina mahusiano mabaya na wanaume. Menzi ni mdangaji. Sio ana mahusiano mabaya na mwanaume, ana mahusiano mabaya na wanaume. Hasemi hiyo ni dhambi, anakimbilia kwanza kueleza madhara ya uchawi. Huyo ni wale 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 kama huyu kijana Dominic ambaye alikuwa anasema mimi swala kwamba asiacha umalaya, mimi hilo siliwezi, mimi lete hela tu, sijaitiwa kuwakataza watu umalaya. Kwa sehemu kubwa washirikina, waganga wa kienyeji hawajaitiwa kumwambia mtu ubaya wake. Wenyewe wanasema wanaomfanyia ubaya bila kujalisha ubaya wake yeye ni nani, ni nini. Kwa hiyo ndio hawa, huyu mtu anasema na mahusiano mabaya na wanaume, sio mwanaume. Badala ya kuambiwa uchafu wake huo, anasema uchawi, uchawi. Kama mmemfungia huyo Dominic, hawa wasinusurike hawa, la sivyo mtakuwa na jamii itakayechomana na moto, itakayouana ovyo. Ndo mauaji hayo mnayoyaona humo mitaani yamekithiri, mengi yanachochewa na hawa vibaka hawa wanaopiga ramli chonganishi zilizoboreshwa na kupigiwa mijini. Sasa nichukieni mnavyonichukia, hamkungumbuka.